Simba amefanikiwa kupata ushindi. Kwanza hizi ni salamu za namna gani kwa Azam ambao mnaenda kukutana nao?
Mimi naambia, napenda niwaambie kitu kimoja tu kwamba Simba ni timu bora. Simba ni timu bora, hilo halina asiyejua. Hakuna asiyejua kama Simba ni timu bora. Tumefanya vizuri kimataifa, tumeishia tulipoishia, tumerudi nyumbani, tumekuja kufanya vizuri kwenye kombe la ligi, tuchukue kombe letu. Na Azam nakutana naye Songea katika kombe la FA. Mimi naamini kabisa kwamba Azam ajiandae kwamba anakutana na mabingwa, anakutana na wajuaji wa soka. Kwa hiyo ajue kabisa anapokuja kucheza na mabingwa kitachomkuta asije kulalamika. Maana mimi naambia katika soka la Bongo atakayefungwa hata goli 6 hatakiwi kulalamika. Kwa sababu kama watu kama AS Vita wanapanda mandege, watu kama au Al Merrikh wanakuja hapa na ndege. Sometimes wanapanda mpaka ndege mbili kuja Tanzania, anafungwa mtu goli 4 na anaondoka kimya kimya. Kwa hiyo kama unamfunga Yanga anayetoka Kigamboni goli 6 kuna shida gani? Kwa hiyo mimi napenda tu niseme kwamba waje na kitachowakuta Azam wasije kulalamika, wajue tu kwamba wanacheza na mabingwa, mabingwa ambao waliotoka kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sisi tunakwenda Songea kwenda kufuzu kuingia fainali, tunakwenda kuchukua kombe letu Kigoma, lakini sisi tunatawazwa kuwa mabingwa tarehe 3 kwa Mkapa.
Mnatawazwa
Kuwa mabingwa kwa Mkapa tarehe 3 dhidi ya ndugu zetu ya.
kwa maana gani?
Sisi tukishinda tarehe 3 ina maana hakuna ataweza kutufikia. Ndio maana mimi nasema kitu kimoja, mimi sipendi kuwapa kauli tamu, sijui labda niwalegeze, sijui niwabembeleze. Walete timu. Sio tu wanaenda kujaza na airport kuwapokea watu wa ajabu ajabu, leo kwenye mpira wanaanza kukimbia. Kama kweli wamesajili na watu wanao, waje kwa Mkapa kuja kutoa burudani. Unajua sisi ni mashabiki wa soka. Ukimwona mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, style yake kuona mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo nyinyi viongozi, sijui wazee, mnaposema mleti timu, mnaotoa siri ni si mashabiki. Si kama timu yetu Simba ni bora au kama Yanga ni bora, tukutane kwa Mkapa kwenye pichi. Pichi itaongea, dakika 90 zitatoa majibu. Mimi nataka tarehe 3 waje kucheza na Simba, wasitake kumsikiza mzee Mpili mara kanuni. Mimi napenda niwaambie, unasoma kanuni kwa Simba, unaangalia kanuni. Je, umekwenda kucheza na Al Ahly, utaangalia kitu gani? Leo unacheza na Simba Tanzania unagoma kuja uwanjani, alafu unasema unataka kwenda kimataifa. Kimataifa kuna watu, kuna Mamelodi, kuna Al Ahly, kuna utakutana nao tu.
Sawa mzee. Tuanzie hapo hapo kwenye Al Ahly. Mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs wanasema kwamba mlifungwa kimakosa, si ndivyo? Kumbe hamkufungwa kwa kuteleza, kwa sababu Kaizer Chiefs walijidhihirisha hili baada ya kuchomoka na ushindi dhidi ya Wydad Casablanca.
Kaizer Chiefs walishinda kwao na sisi tulishinda kwetu. Ila matokeo wao walitushinda kwa goli nyingi wakafuzu. Kwa hiyo mimi nasema Kaizer Chiefs hata akiletwa leo, sisi tunamfunga tena kwa sababu Simba ni timu bora na ubora wetu si uko pale pale.
Lakini mlishindwa kuwang'oa katika mashindano.
Ndio maana mwisho wa picha finali wanacheza watu wawili, lakini vilabu vilikuwa vingi sana. Kwa hiyo sisi tulipoishia sio kesi, tunamwomba Mwenyezi Mungu mwakani tunaanza tena, tunaanzia pale pale. Alafu tunasonga, sisi tunachukua kombe.
Bigi, matarajio yenu kama mashabiki wa Simba, kwa maana mwakani Tanzania inapeleka timu nne, nyinyi kama mashabiki wa Simba ambao mmekuwa moja ya chachu ya kusaidia kupeleka timu nne, matarajio yenu msimu unaofuata kwa timu za Tanzania zote kwa ujumla nini?
Mimi nasema Simba si tupo na tutaendelea kuwepo na tutaendelea kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi napenda niambie tu vilabu vingine kuanzia Yanga, Azam wajitahidi kusajili, kugombea nafasi za pili za tatu. Si tupo tutawapeleka kimataifa. Kwa hiyo wajitahidi tu kusajili, wapambane, lakini wajue kombe ni la mnyama hata zaidi ya miaka 12. Isipokuwa tu wajitahidi kutafuta nafasi ya pili ya tatu. Si tupo tutawabeba kadiri iwezekanavyo. Kwa hiyo mimi nipenda kuambia kwamba timu nne zitakwenda, lakini wajue kwamba Simba ndo baba lao.